Uzinduzi huo umefanyika ukiwa na lengo la kusogeza karibu huduma za utoaji wa haki kwa wananchi, ambapo awali wanaokata rufaa kesi zao zilikuwa zikisikilizwa katika mahakama ya rufaa jijini Dar es Salaam. Profesa Juma amesema katika kuboresha huduma za mahakama kwa wananchi, wanatarajia kuanzisha mahakama zinazotembea ikiwemo kutumia reli ya kisasa SGR kupitia mabehewa ya treni kutoa huduma hizo.
Na tunatumia vile vile mahakama zinazotembea. Huu mkoa utastahili kuwa na vile vile na mahakama zinazotembea ambazo zitasaidia vile vile kupunguza umbali kutoka maeneo mbalimbali hadi kuweza kufikia huduma za mahakama kuu. Na reli pia SGR tayari tumeshaanza mazungumzo. Kuna maeneo ya mbali ambayo reli hii inapita, na tayari tumeanza mazungumzo kwamba tuwe na mahakama ambazo zitaweza kutumia mabehewa ili mradi tu kuweza kufikisha huduma za utoaji haki karibu na maeneo mbalimbali sana.
Sambamba na hilo, Profesa Juma amesema ili kukabiliana na umbali mrefu wa upatikanaji wa huduma za mahakama, kwa sasa wanatumia teknolojia ya TEHAMA kuwafikia wananchi wengi zaidi.
Kutoka mahakama za mwanzo hadi mahakama za wilaya bado umbali ni mrefu. Kutoka mahakama za wilaya hadi mahakama kuu umbali bado ni mrefu. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo katika programu zetu za maboresho tunaendelea kujaribu kukabiliana nazo, na tunakabiliana nazo kwa njia mbalimbali. Njia ambayo ni muhimu sana ambayo nitaomba wananchi na wadau waitambue ni kutumia teknolojia. Teknolojia itatusaidia sana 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 kupunguza huo umbali, kwamba unaweza kupata hizo huduma kupitia katika mitandao ukiwa nyumbani na unaweza kupata hizo huduma.
Kwa upande wake, msajili wa mahakama rufani Tanzania Sylvester Kihinda amesema kufunguliwa kwa mahakama hiyo itasaidia kesi za wananchi kumalizika kwa wakati.
Yapo maeneo ya mbali, mathalan wilaya ya Malinyi kule ni zaidi ya kilomita 400. Sasa mtu anayekwenda Dar es Salaam kufuata mahakama ya rufani kwenda na kurudi ni umbali mrefu sana. Mheshimiwa, kumekuwa na matukio ya wananchi, anapiga simu anakuambia kabisa kwamba sina nauli ya kufika Dar es Salaam, naomba shauri langu liahirishwe. Wakati mwingine wanatumia gharama kubwa sana kufika Dar es Salaam. Naamini kuanzishwa kwa masijara hii ndogo ni ukombozi kwa wananchi hao. Kwa hiyo tutakuwa tunatekeleza sasa huu mpango wa utoaji haki kwa wakati kama inavyoelekezwa katika maboresho.
Hiyo inakuwa ni mahakama ndogo ya 17 kufunguliwa nchini, ambapo mashauri 33 yanatarajiwa kusikilizwa yakiongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma akiambatana na majaji wengine wa mahakama ya rufaa Augustine Marija, Lilian Leonard na Omar Othman Makungu. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.